Na huku zikiwa zimesalia siku 7 tu kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, viongozi mbalimbali wakiwemo wale wa kidini wanaendelea kutoa wito kwa Wakenya kudumisha amani msimu huu wa uchaguzi, huku wakiwaonya wanasiasa dhidi ya kutoa matamshi ya chuki na matusi. Mwanahabari wetu Michael Mutinda anatupasha taarifa hiyo kwa kina.
Kanisa la Jeshi la Wokovu liliandaa maombi maalum kwa taifa la Kenya kabla ya uchaguzi mkuu ujao, huku akiwahamasisha wafuasi wa kanisa hilo juu ya umuhimu wa kupiga kura.
Here are 10 reasons why even Christians should vote. We need to take responsibility
Lazima tujitokeze kwa ajili ya nchi yetu,
for our nations as well as our lack of actions.
Aidha, wamewataka Wakenya kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi ujao, kwani amani ndiyo nguzo ya ustawi wa taifa hili.
Na sisi wa Jeshi la Wokovu huwa hatuegemei upande wowote katika siasa, ila kile tunaomba ni amani ya nchi. Amani ya nchi yetu ndiyo tunaiombea. Tungependa kuwe na siasa ya amani, tungependa kuwe na uchaguzi wa amani, tungependa baada ya kutangazwa viongozi kuwe amani idumu katika nchi yetu.
Wanasiasa pia wakitumia ibada hii kuwarai Wakenya kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi na kupiga kura tarehe 9 juma lijalo.
Na wananchi wameombwa wawe na amani na waamke wapige kura za amani na warudi nyumbani kwa amani.
Sasa wananchi wamejua viongozi wao na wanajua wataenda kuchagua nani. Sasa nataka especially hapa Ukambani na Machakos County yetu kwa mara nyingine wajitokeze kwa wingi na wajitayarishe, wajitokeze kwa wingi wiki ijayo tarehe 9 waende kupiga kura.
Wakenya wana siku 8 kabla ya kuingia debeni kuchagua watakaowaongoza kwa miaka 5 ijayo. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.